Mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin amesema watu 64 wakiwemo raia wa kigeni wanaojihusisha na biashara ya dhahabu ghushi wamekamatwa na kushtakiwa katika muda wa miaka miwili. 64 hao wanadaiwa kuhusika katika visa 71 vya kuwalaghai wananchi ambao ni Wakenya na raia wa kigeni. Amin aliyekuwa akizungumza alipokutana na mkurugenzi wa idara ya upelelezi ya Marekani FBI Christopher Wray amesema kukamatwa kwa washukiwa hao kuliwezeshwa na mchango wa FBI kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Kwa zaidi ya miaka miwili, visa vya wafanyabiashara humu nchini na raia wa kigeni kupoteza mamilioni ya pesa kwa matapeli wanaojidai kuwa na uwezo wa kuuza dhahabu vimeongezeka mno. Ni uhalifu unaochipuka ambao mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin anasema umechangiwa na Kenya kuwa katika sehemu ambayo imetumika kwa ulanguzi wa dhahabu.
These fraudsters do collaborate with some rogue lawyers, and they open escrow accounts whereby the money is again immediately withdrawn from those accounts.
Amin anasema kwa ushirikiano na maafisa wa idara ya upelelezi ya Marekani FBI wameweza kukabiliana na hali hii.
Out of a total of 71 reported cases, we were able to identify, arrest and prosecute 64 people. Some Kenyans and others are foreigners.
Money laundering, of course, that's always an important part, and part of what we do is try to follow the money. But another part is human trafficking, which is obviously one of the worst kinds of threats that we tackle because it impacts often the most vulnerable members of our communities, children.
Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray aliyefanya mazungumzo na Amin katika makao makuu ya DCI pia amegusia ushirikiano baina ya Kenya na Marekani katika vita dhidi ya ugaidi.
We are working with our partners here in Kenya to provide cutting-edge tools so that they can get those tools in the hands of the investigators out on the ground and identify threats and stay ahead of those threats.
Wray aliyekutana na afisa mkuu wa tume ya EACC Twalib Mbarak na mkurugenzi mkuu wa mashtaka Renson Ingonga amesema kuwa Marekani itasaidia asasi za kukabiliana na ufisadi nchini.
Investigating corruption has been at the heart of the FBI's mission for many, many decades, and it is among the most important threats that we investigate because corruption strikes at the heart of the rule of law.
Ziara ya mkurugenzi wa FBI Christopher Wray nchini inajiri wiki mbili baada ya Rais William Ruto kuzuru taifa hilo, hii ikiashiria ushirikiano wa karibu baina ya mataifa haya mawili. Mkurugenzi huyo wa FBI akisema watashirikiana na DCI ili kutatua uhalifu unaochipuka na visa vya ugaidi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.